Yanayohusu sheria ya maadili na uongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo ilikuwa imejikita kwenye mada mbalimbali. Lakini wakati semina inaendelea, Kamishna Mkuu Mheshimiwa Jaji Kaganda alitoa maelezo ya kwamba wako baadhi ya viongozi kwa maana ya mawaziri na manaibu mawaziri ambao hawajarudisha fomu za maadili hadi ile jana, na majina anayo na aliyakabidhi kwangu. Kwa kikao hiki nataka nitoe maelezo kidogo juu ya misingi wa fomu zile. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ni idara ya serikali inayojitegemea chini ya ofisi ya Rais. Idara hii ina wajibu wa kukuza na kusimamia maadili ya viongozi wa umma kwa kupokea na kuhakiki matamko ya rasilimali na madeni ya viongozi wa umma, lakini pia huchunguza malalamiko ya ukiukwaji wa maadili, kufanya tafiti na kutoa elimu kuhusu maadili ya viongozi wa umma, lakini pia kusimamia utekelezaji wa ahadi za uadilifu wa viongozi hao wa umma. Kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 1995 sura ya 398, viongozi wote waliotajwa katika kifungu cha 4 cha sheria hiyo wanawajibika kutoa tamko la rasilimali na madeni katika vipindi tofauti kila mwisho wa mwaka. Katika kipindi hicho kiongozi anapoteuliwa, katika kipindi cha siku 30 baada ya uteuzi na mwisho wa kutumikia wadhifa, anatakiwa awe ameshajaza fomu ya tamko la maadili. Tamko hilo hutolewa fomu hiyo maalum ambayo pia unatolewa kwa mujibu wa sheria. Na viongozi wanaoshindwa kutoa tamko katika kipindi kilichowekwa kwa mujibu wa sheria wanawajibika kutoa maelezo ya sababu za msingi za kushindwa kwao kuwasilisha fomu hizo za tamko la rasilimali na madeni walionayo. Na endapo maelezo hayo yatakuwa hayana sababu za msingi, hatua zaidi za kisheria huwa zinachukuliwa. Aidha, viongozi wa umma wanawajibika kusaini hati za maadili, ahadi ya uadilifu kwa viongozi wote wa umma. Zoezi hili lilianza mwaka 2015 na ni endelevu na lilikuwa na lengo la commitment ya kiongozi juu ya uadilifu wake wakati wote anapokuwa kiongozi wa umma. Na tayari watumishi wengi wa umma wanaendelea kuzijaza fomu hizo, na ndio msingi wa uwajibikaji kwenye sekta ya umma. Kwa misingi hiyo, mawaziri na naibu mawaziri bado wanaendelea na zoezi hilo, lakini pia mtu alipoteuliwa, taarifa hizo, fomu hizo walishakabidhiwa na wanawajibika kurudisha tume. Jana nilikabidhiwa majina hayo ya mawaziri na manaibu mawaziri ambao hawakuweza kurudisha fomu zote mbili au fomu moja, na alikuwa anatakiwa pia watoe tamko la rasilimali na walizonazo na madeni walionayo, na fomu hizo zitakiwa kurejesha kwa kamishna. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza kwa mawaziri na manaibu waziri wote ambao hawajajaza tamko la rasilimali na madeni ifikapo leo Ijumaa saa 12 jioni wawe wameshajaza na kurejesha fomu hizo Ofisi ya Tume ya Maadili hapa Dar es Salaam. Na kwa waziri yeyote ambaye atashindwa kutekeleza agizo hilo atakuwa amejiondoa mwenyewe kwa majukumu alionayo ya uwaziri au naibu waziri. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza lazima wasomwe ili popote walipo warudi na watekeleze hivyo, na ofisi yangu itasimamia kwa ukaribu kuona kwamba fomu hizo zinapatikana ifikapo saa 12. Nao ni wafuatao. Kundi la mawaziri ni hawa wafuatao: Mheshimiwa Charles Kitwanga, waziri wa mambo ya ndani, yeye hajarejesha fomu zote mbili, ile ya tamko la rasilimali na madeni pamoja na ahadi ya uadilifu. Mheshimiwa January Makamba, yeye hajarudisha fomu zote mbili, ahadi ya rasilimali zake na madeni pamoja na ile ya tamko. Na wafuatao hawajajaza fomu moja. Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na ushirikiano wa kikanda na kimataifa, yeye hajarudisha fomu ya ahadi. Dr. Ndalichako Profesa, yeye hajarudisha fomu moja ya tamko. Kwa upande wa manaibu waziri ni Mheshimiwa Luhaga Mpina pekee ndio hajarudisha, naibu waziri wa maendeleo, ofisi ya Rais, makamu wa Rais, mazingira na muungano, yeye hajajaza tamko pamoja na ahadi. Mheshimiwa Rais ametoa msisitizo wa kuhakikisha kwamba waziri wote hawa amewataja na manaibu wote waziri lazima ifikapo leo saa 12 wao wameshajaza na kukabidhi fomu hizo kwenye tume ya Secretariat ya Maadili ya Uongozi. Ndugu waandishi wa habari, niliona nitumie nafasi hiyo kwa sababu niliona nitumie nafasi hiyo kuweka msisitizo, na ni kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba kiongozi yeyote wa umma anayechaguliwa kuongoza umma lazima kwanza ajaze fomu atakazoletewa na tume ili aweze kutamka mali zake na madeni yake, lakini pia lazima ajaze fomu inayoahidi kuwa na utumishi uliotukuka. Na zoezi hilo litaendelea pia kwa viongozi wote ambao wataendelea kuteuliwa, wataendelea kuchaguliwa, wataendelea kuajiriwa ndani ya utumishi wa umma. Asante sana kwa kunisikiliza.